Mashabiki wa Taifa Stars, nataka nione vibe ya kweli kwa Mama Samia. Piga kelele kwa mama. Tunaipenda nchi yetu. Tunaipenda timu yetu. Tunaipenda nchi yetu. Tunaipenda timu yetu. Tunaipenda nchi yetu. Tunaipenda timu yetu. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Kazi! Kazi! Kazi inaendelea kama hivi unavyoona. Mashabiki wa Taifa Stars tuna vibe, tumekula, tumeshiba kwa sababu Mama Samia, nchi imetulia na amani. Walikuwa tunaonyesha uzalendo wa kweli mashabiki wa Taifa Stars pamoja na mashabiki wa nchi ujumla mzima, wa Makolo, Simba, sijui Azamu, wote tuje hapa tujaze. Mama Samia anatuongozea nchi vizuri na timu inaendelea vizuri pamoja na utopolo. Umeelewa vizuri? Watu waje hapa. Umeelewa vizuri? Pamoja na utopolo watu waje hapa.
Pamoja na utopolo wote waje hapa. Mtazamaji wa Simba Fans TV, hawa ni Watanzania wazalendo ambao wamejitokeza katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba wanakuja kuiunga mkono Tanzania ama Taifa Stars kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia. Anakwenda kupiga nao story mbili tatu, lakini protokali ama kiitifaki nimeambiwa meneja yupo hapa. Bana, meneja kapoa.
Vizuri kabisa meneja, bila shida kabisa.
Kinyago, leo bendera imekaa mahala pake
Mwanzo mwisho, hebu angalia thamani hizi nguo haraka haraka. 700,000, yani ni nusu ya ada ya mtoto wa shule anayesoma shule ya private, yani nusu muhula, pesa 700,000 nimewekeza
saba ya Kitanzania, ndio private, ndio bana. Wakati unahitaji 700,000, nimeona Mtanzania ambaye amekata tiketi, lakini nashangaa kuna Watanzania wamekaa nyumbani hawana tiketi kuja kuisupport timu yao.
bwana. Yani ndo changamoto kubwa ya Tanzania sisi. Wengi watu wamebezi kwenye Simba na Yanga. Mimi nasemaje kama mshabiki wa Simba lialia Kinyago Tabata, Kefa Chengula shabiki wa Yanga lialia, ambao tunafahamiana wote hawa. Wakina Kefa Chengula, wakina wote hawa, mzee wa Umo Mnandi Junior.
Mnandi Junior anamuona hapa,
Na maana sisi jinsi gani, sio kama tuna kazi, tuna kazi za kufanya, ila tunajua kabisa leo timu ya taifa inacheza. Jambo la taifa ni la kwetu kama taifa. Kwa hiyo si nashangaa watu hadi saizi wamebaki majumbani. Kama serikali wameshusha kiingilio 2000 na bado yani 2000 kwa 5000, yani mzunguko 2000, Mtanzania anashindwa kuja, wanasubiri hadi uje kwenye mechi ya Yanga na Simba. Hapana, tunakoelekea tutaomba ushauri kwa viongozi wa serikali, kama endapo watu wanasusia kuja kwenye timu ya taifa, tutaomba wasuse wasije hata kwenye timu ya Simba na Yanga, wasishabikie, wabaki huko majumbani kwao. Kama wanaipenda Simba na Yanga, wanashabikia, wanajaa kwa wingi, wanasapoti vilabu vifanye vizuri, kwa nini tushindwe kuwa wazalendo kwenye timu yetu ya taifa? Wachezaji wetu wanajipambana, wanajitoa kwa sababu ya timu yetu ya taifa. Sisi ndio inatakiwa tuwe kipaumbele. Kama mshabiki namba moja, mama yetu Mama Samia huko aliko, kwa kweli tunamwombea heri, dua nyingi, jinsi anavyoipambania timu yetu ya Tanzania, timu ya taifa na michezo kwa ujumla. Sisi itakiwa tuwe namba 2 kama sisi wa mashabiki, tuwe namba 2, mama namba 1, sisi namba 2 kwa kumsupport Mama Samia, sababu anafanya kazi kubwa sana, anaacha shughuli zake. Sio kwamba zile pesa hazina kazi, ana kazi nazo nyingi sana. Kuna mabarabara, kuna madaraja, kuna mambo kibao, lakini kuna mashule, lakini anaweka msisitizo, anaweka hamasa kwenye goli.
mashule anataka kujengwa
Kila goli anaweka pesa ili kusudi watu wahamasike, watu waweze kuzipenda vilabu vyao na timu ya taifa kwa ujumla tuipende. Lakini watu yani wanavyozidi kushindwa kuja kwa wakati, na maana tunaonyesha, hatuonyeshi picha nzuri kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi nategemea kama hivi sasa sisi tumekuja toka saa 2 asubuhi hapa hadi mechi saa 1, nategemea nione walau watu wamejaa uwanja au nusu uwanja. Kama watashindwa kuja, watakuwa wanamkosea sana Mheshimiwa Rais. Anapambana kwa sababu ya timu ya taifa, anapambana kwa sababu ya michezo, lakini tunakuwa tunamnyima mama. Mwisho wa siku atashindwa hata kutoa hiyo pesa kwenye kila goli, atashindwa kutoa sababu watu wa Tanzania tunamwangusha. Kwa hiyo yote kwa yote, nawapenda Tanzania, nawapenda wachezaji wa Tanzania. Natuma salamu kwa wachezaji wangu wa timu ya taifa, naombeni mpambane. Sisi tumeacha shughuli zetu, tumekuja kuwaona nyinyi. Tupo mlipo, sisi tupo, na tunaomba uongozi wa serikali kwa ujumla, timu ya taifa inapotoka nchini kwenda sehemu nyingine yoyote, itusafishe mashabiki tukawasapoti. Wanaoshindwa kuja kusapoti wataendelea kushinda wao, ila sisi tunashikamana na mama ulipo, na sisi tupo, tunashikamana na wachezaji wenzetu. Kama Watanzania wanapambana, sisi kwa nini tushindwe kupambana?
bana. Hapo Tanzania wachezaji wa Tanzania wanapambana na nyinyi mnapambana. Ngoja niongee na Tanzania mbele kwa mbele bana.
Yeah.
Kazungumzia swala la Tanzania kupenda vilabu vyao vya Simba na Yanga na vinginevyo, lakini hawapendi timu ya taifa. Wewe una klabu yako ambayo unaipenda, wasemaji wa vilabu pia wamekuja kuisupport timu kwa hamasa. Wewe unadhani Hamasa ambayo wasemaji wa vilabu wanaifanya kwenye vilabu vyao na timu ya taifa imekuwa na utofauti wote mpaka sasa hivi hakuna ile mass kubwa ama watu wengi ambao wanakuja kuisupport Tanzania.
Mimi awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kwa mara ya kwanza nimetoka Makete, nimekuja hapa Njombe, nimekuja hapa Mkapa kushabikia timu ya taifa nikiwa na maana, kwa sababu nimeiangalia the way jinsi ilivyocheza pale Zambia imeniconvince kwamba hawa watu kweli wana kitu. Ndio maana hata nilipopita huko Morogoro, kila sehemu ninakopita wananipigia makofi, wanasema bwana wewe kweli kwa timu ya leo unaenda kushinda, lakini ingekuwa ni ile ya zamani. Sasa kama Mheshimiwa Rais Mama Samia amefanikisha kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri, sisi mashabiki kwa nini tunakaa nyumbani? Na mimi nasema hivi kwa sababu saizi muda bado na uhakika kufika saa 1 kamili watu 70,000 watakuwa hapa Benjamin Mkapa. Kwa sababu gani? Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Mimi shabiki wa Yanga, lakini unapokuwa na mchezaji kama Edwin Balua, nisiseme uongo, Edwin Balua ni mchezaji ambaye anaweza kucheza hata ligi ya Uingereza. Adheji jinsi alivyo ni mchezaji mzuri. Leo tupo naye hapa timu ya taifa. Tuna Clement Mzize, mchezaji ambaye anahitajika Wydad Casablanca, yupo timu ya taifa. Una Faisal Salum, mchezaji ambaye ana magoli 18 19 ligi kuu, yupo Taifa Stars. Ndugu zangu, tuna Ibra Bacca, beki bora Tanzania. Kuna Samba Dickson Job, kuna Ali Salim, golikipa bora wa Simba, kuna Twalibu Msheri yupo Yanga. Ndugu zangu, hao wachezaji wote ni first class, wapo timu ya taifa. Ndio maana mimi leo kaka, mimi leo nimetoroka mpaka kazi kwa bosi. Kama atanifukuza basi wala
Hawezi kukufukuza, hili ni jambo la taifa.
Kwa sababu mabosi wengi bana habari za mpira hawaelewi, lakini mimi kama atanifukuza Na mimi nasema hivi, kama atanifukuza bosi wangu huko uliko, kama atanifukuza basi Mungu anamuona.
Huu sio mpira.
Lakini mimi nasema hivi, nimekuja kufanya kazi ambayo Watanzania wanaitaka na mheshimiwa Mama Samia. Mama Samia ametoa milioni 5 kwa kila goli. Ndugu zangu, hii milioni 5 ingeweza kwenda kwenye sehemu zingine, lakini amehakikisha kwamba wachezaji wanapata hiyo motisha ili waweze kufanya kazi nzuri, kwa sababu sisi asilimia kubwa, nisikufiche mimi baza, mimi starehe yangu kubwa ni mpira. Mnandi starehe yake kubwa, Mnandi yuko wapi?
Jificha Mnandi, hebu mbona unajificha?
Mnandi starehe yake kubwa, Mnandi starehe yake kubwa ni wanawake.
Hebu njoo. Mombe meneja.
Kinyago starehe yake kubwa ni pombe. Hawa wengine na kadhalika, lakini mimi starehe yangu kubwa ni mpira, ndio maana nimekuja hapa. Kwa haiwezekani mimi hawa
Meneja amekataa.
Mimi sio pombe.
mimi meneja umepoa. Mnandi ndio pombe. Mnandi ndio pombe. Meneja ana baya. Meneja ana baya.
Tanzania wanataka kuone. Wanataka kuone. Bana, hamasa ya goli la mama lakini pia goli la vilabu. Wewe umeipokeaje na nadhani leo inaweza kwenda kufanya kazi? Bana, kuna ugeni wa Tanzania wengi kweli leo.
Mimi nikwambie kitu kimoja, Watanzania wazalendo ndio watu sisi. Mimi nikwambie tumeamka toka saa 11. Tumeshatembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wenzetu ili waje viwanjani, na kweli wameitika na wamesema mwingine 20 wamesema watakuja. Nadhani wako nje kutoa hizi hamasa ili watu waje uwanjani kuisupport timu yetu ya taifa, kwa sababu naamini watu waliochaguliwa kuja kwenye national team ni vijana na wazee hao wanaitwa maveterani, hao watacheza mpira wao. Na leo tunaona kocha wetu Hemed Morocco, msaidizi wake Juma mwopukaji, mwongeaji sana na Ferreira yote Brazil, majina kama yote.
Brazil
Hasa unafikiri una makocha wa Tanzania, una wachezaji wa Kitanzania, unakosaje kumpiga Ethiopia?
Ndio hapo.
Unakosaje kumpiga Ethiopia? Mimi naamini watu wamesema kuna goli 4 sio goli 8. Yaani hao wakiingia kichwa kichwa watakula hata goli 10. Ili tuwafundishe wale ndugu zetu, kwa sababu wanaenda kule kule Ethiopia kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo wale ndugu zao nadhani wao muhimu kwenye kikosi cha timu yao ya taifa. Watakula nyingi ili wakajiandae kwa ajili ya kukutana na Bwaga Arifa. Wakapeleke salamu kwa ajili ya kukutana na ndugu zetu Bwaga Bwaga kule Ethiopia. Wakajikanyaga tu wanawabwagia kule kule. Huko huko watawabwagia huko huko Jambo la kitaifa hiyo.
la kitaifa.
Linaenda, haliwezi kupingwa.
Mnandi Junior huyo bana. Bana, mimi nataka niongee na mzee wa mashuka bana. Siri ya hili shuka na thamani yake kwa namna ambavyo limetengenezwa kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa sehemu ambayo inastahili kuwa kama hivi. Bana, uko poa kwanza?
Niko poa kabisa.
Umepoa.
Taifa Stars namba 1.
Mbele kwa mbele. Bana, siri ya hili shuka.
Aisee bwana, kwanza siri ya hili shuka ni kwa ajili ya kuja kutafuta ushindi mbele ya Ethiopia na mtu yoyote atakayekanyaga.
Bana, hili shuka kwa heshima yake naomba lisiguse sana chini.
Lisiguse chini, lisiguse chini.
Lisiguse sana chini. Wakati mimi huku tunaendelea.
Limepoa, limepoa, limepoa. Lisiguse chini kabisa.
Ndio. Oh, yani sisi Tanzania tumejipanga, hili shuka ni kwa ajili ya kuandaa vipigo vya watu wengine ambao wanakuja kukanyaga kwenye hili ardhi ya Tanzania. Na kwamba na kitu kingine kwamba tunasema kwamba AFCON sasa hivi tushakuwa ni mazoea kwenda kufuzu.
Funikia hili.
Tunataka sasa hivi wachezaji wetu wajitume kwa uwezekano. Tunataka Msimu unaokuja wa kombe la dunia sisi tuwemo.
Kombe la dunia tu.
Tunasema sasa hivi tunajipanga sisi mashabiki ndo namba moja wa kuja kuisupport timu yetu na kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia tunalitaka. Tunataka tukapambane na hao ambao wanashindwa kwamba wameshindikanika au wanaojiita sio akina Spain, sio wamejiita nani. Sasa hao ndo hao sio Ufaransa, hao ndo tunataka kwenye kombe. Mimi na imani kwa kikosi hiki kilichokuwepo tulichokuwa nacho cha kocha wetu Morocco, yani nasema kwamba kombe la dunia msimu ujao tunaenda.
Tunakwenda hiyo.
Yaani tunaenda msimu ujao.
Bana, kombe la dunia tunakwenda mwaka ujao, misimu ijayo hiyo bana. Mtazamaji wa Simba Fans TV, hawa ni Watanzania wazalendo ambao wameendelea kujitokeza katika maeneo haya ya Benjamin William Mkapa. Lengo na dhamira ni kuhakikisha kwamba wanaiunga mkono Tanzania kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia ili kuhakikisha kwamba tunatoka vifua mbele kwenye mchezo wa leo. Fisho Kojani Finest, Abdallah Abdallah nyuma kamera, Shebi Digital Harabaya ameendelea kufanya kwa ubora vile ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Na mwisho kabisa nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana nao Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa mbalimbali vya michezo, wanapatikana pale mkoani Dodoma. Hao ndio ambao wanatupa jeuri sisi ya kutembea engo kwa engo kuhakikisha kwamba tunasupport ama tunaiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Baki nami hadi nitakapokuambia kwaheri, usiondoke.